Mwana wa Mungu hajawa designed kwa ajili ya mikwamo, wala hajawa designed kwa ajili ya vizuizi vyovyote, wala hajawa designed kwa ajili ya kurudishwa nyuma.
But the Son of God is not designed for stagnations, not designed for limitations, and not designed to be backslided.
Na ndio maana maandiko yanasema kilichozaliwa kwa roho ni roho.
And that's why what is born of the Spirit is spirit.
What does it mean?
Ina maana gani?
Ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 6, sema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Anamaanisha nini?
What does he mean?
Ukiendelea pale mbele mstari wa 8 anasema upepo unapovuma unaisikia sauti yake, lakini hujui unatoka wapi, hujui unakwenda, ila una move.
When the wind blows, it hears its voice. You don't know where it comes from, where it goes, but it's moving.
Anasema ndivyo walivyozaliwa wanaozaliwa kwa jinsi ya roho.
That's how are born of the Spirit.
Maana yake if you are born again,
Ikiwa umezaliwa mara ya pili,
you have to move from one stage to another.
lazima utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
You have to progress.
Lazima usonge, upige hatua.
Whatever you do, you have to progress.
Chochote unachokifanya lazima kipige hatua.
Hello?
Hello.
Kwa nini?
Why?
You are born of spirit.
Umezaliwa kwa roho.
You are spirit.
Wewe ni roho.
You are not designed to stuck somewhere.
Haujadesigniwa kustuck mahali. No.
Mungu hajakudesign ustaki ubaki mahali sehemu fulani wakati wote, hapana.
God has not designed you to be stagnant somewhere. No. All times, no.
Ndio maana mabadiliko kwa Mkristo ni ya lazima.
That's why changes to a Christianity is a must.
Mabadiliko ni ya lazima.
Changes to a Christianity is a must.
Kila baada ya muda mabadiliko ni lazima.
After a certain time, there must be changes.
Hakuna ambaye anaweza akazuia upepo.
Nobody can stop the wind.
Wind, that in Greek it is pneuma. And pneuma, it is spirit.
Nyuma ni roho.
Pneuma, it is spirit.
Ni roho.
So if the wind cannot be stopped, also who is born of spirit cannot be stopped.
Kama upepo hawezi kuzuilika, yeye aliyezaliwa kwa roho hawezi kuzuilika.